Mwana Has_Billion wakati nchini Uingereza ambapo DiamondPlatnumz ameenda kwa ajili ya kufanya promotion ya EP yake, naizungumzia FoaEp, lakini pia akiwa ameenda kwa ajili ya kujiandaa na baadhi ya show ambazo tayari ameshatoa ratiba kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwa ratiba inaendelea kama ilivyokuwa imepangwa. Leo hii kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, naizungumzia Insta story ya mwanamuziki huyo DiamondPlatnumz, amedokeza juu ya jambo kubwa lingine ambalo linaendelea nchini humo. Ukitazama vizuri kupitia video hii utaona video ambayo inaonyesha gaming conference ambayo inaendelea nchini humo. Unaambiwa mkutano huu ni mkutano mkubwa kufanyika nchini Uingereza ambao unayakutanisha makampuni mbalimbali yanayojihusisha na mchezo wa kubashiri ikiwemo betting, ambapo unaambiwa DiamondPlatnumz kama CEO wa Wasafi, lakini pia CEO wa Wasafi Bet ambayo ni kampuni mpya ya kubashiri iliyojitokeza hapa nchini Tanzania, amekuwa ni miongoni mwa watu waliofanikiwa kuweza kufika kwenye mkutano huo. Mkutano umeendeshwa kwa zaidi ya siku moja, ambapo leo ilikuwa ni siku ya mwisho, na DiamondPlatnumz ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuweza kuhudhuria walau siku moja ya mkutano huo ambao umeendeshwa nchini humo. Miongoni mwa vitu ambavyo tumefanikiwa kuweza kuvitazama ni namna ambavyo video mojawapo kwenye hii video ambayo unaitazama inamwonyesha DiamondPlatnumz akiwa anapata maelekezo kutoka kwa moja kati ya wahudumu ambao wanapatikana nchini humo Uingereza kwenye huo mkutano, akiwa anafanya customer service ya kuweza kuelekeza wageni mbalimbali ambao wamefanikiwa kuweza kufika kwenye mkutano huo kwa ajili ya kuweza kujipatia elimu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Maybe tutegemee mapinduzi kidogo ya namna ya uendeshaji wa kampuni hiyo kwa hapa Tanzania, kwa sababu tayari kampuni imeingia kwenye level zingine, lakini kama CEO amepata nafasi ya kuweza kuhudhuria baadhi ya mikutano mikubwa kama hii, maybe kuna lolote lile ambalo linaweza likaja kujitokeza hapo baadaye. Lakini pia mwana Has_Billion, unaambiwa DiamondPlatnumz ameweza pia kufanya kufuru ya namna ambavyo linatangazwa jambo lenyewe kutokea nchini humo, ambapo naambiwa mabasi mbalimbali yale makubwa ambayo yanasafirisha abiria nchini humo yameanza na yenyewe pia kuweza kupigwa chata, kama ambavyo pia utakuwa umefanikiwa kuweza kutazama baadhi ya video ambazo tulikuwa tushasogeza kwa ajili yako zikionyesha namna ambavyo mabasi mbalimbali nchini humo yameweza kuwekewa album ama EP ya FoaEp, zile cover ambazo tumefanikiwa kuweza kuziona, ambavyo pia unaziona kupitia hii video zinaonekana humo. Unaambiwa kona mbalimbali pia kuna mabango ambayo yamewekwa, lakini mitaa mbalimbali pia kuna mabango ambayo yamewekwa. Baadhi ya magari ukiachana na gari hili pia yameweza kufanikiwa kuweza pia kuwekwa mabango hayo. Kwa kifupi ni kama Diamond anaipeleka industry ama FoaEp nje ya mipaka ya Tanzania kwa viwango vingine zaidi kwenye upande wa promotion, kama ambavyo pia alikuwa ameshadokeza hapo awali. Yangu kazi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hiyo kama sehemu mojawapo ya update ambayo imenijia this time around, nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako. Naomba nikuache na hii hapa.
Oh, nimezama kwenye upazito samani na siwezi toka, nimepata na yenye na yesagili nachotaka na nipea tena zaidi, intaneti yenye kasi haina kusuasua, muziki na wasi na posti na kupakua. Oh, nchi nzima mtandao
Yote picha itacheka.
natuma message na popote naongea, mwambie
Airtel, Airtel, tunaomba hapa bado sikuoni, uko wapi? Airtel, Airtel siwaoni hapa, nawajua wote. Airtel nawajua vizuri sana. Sasa timu yangu ilikuwa haijakamilika. Ngoja nishuke.
Oh, nimezama
Eh?
Nashuka kidogo.
kwenye
Nafasi haitoshi kwa upande wako hapo.
samani na siwezi toka, nimepata na yenye leo na yesagili nachotaka na
Kuna ambaye umuone?
Hapana, wote wapo.
Sema nitatoa mwongozo kidogo, watu wa still picture, moving camera, kama na waziba mniambie.
Popote naongea,
Asante.
DiamondPlatnumz.
Aje hapa kuja kumkaribisha best man wake ambaye yeye best man huyu ndiyo atakayeenda naye sasa kwenda kulikamilisha hili. Ila hujatuambia bwana, shughuli itafanyika wapi?
Uwanja wa Taifa.
Watu waendelee kutufuatilia na uzuri sasa hivi watatufuata kwa kasi, habari watazipata kwa urahisi zaidi kwa sababu watakuwa wamehamia Airtel.
Naam. Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa mshenga, kwa best man.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Tumtaje, hujamuona baba.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Best man, makofi mengi kwake. Best man ni huyu hapa. Bonge la baba tolo kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Bwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo best man.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa best man. Karibu sana kwa best man.
Mzee, jambo ni zito hili.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama nilivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa.
Super.
Super 4G.
Super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapo pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.